BMG pamoja daima.
Kwa mara nyingine naomba nimshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi ya kufika hapa Simbo. Lakini kushukuru sana wewe mama kwa kunipa nafasi ya kushiriki kwenye ziara yako. Ziara ambayo umeianzia mkoa wa Singida na imekuwa ziara ya heri sana. Mama, tumezunguka kote na kila mahali tulipopita umethibitisha kwa mara nyingine wewe na Mheshimiwa Rais mnavyowapenda Watanzania. Tumepita barabarani tumewakuta Watanzania wengi wamesimama wanakusubiri. Mama, pamoja na ratiba yako ngumu hukuchoka, umesimama kuwasalimia. Na wengine walikuwa na changamoto nyingi umezitatua. Tunakushukuru sana, na bila shaka leo watu wa Simbo na wao wanakusubiri kwa hamu wakusikilize. Mama, mimi naamini hapa kwenye mkutano huu watu hawa wanatamani kukusikiliza wewe. Wanatamani wengine tusiseme uje wewe. Na mimi nisiibe muda mwingi mama, niseme mawili matatu ya kuwasalimia kwa niaba ya wizara yetu ya madini, kwamba katika heshima mlioipa nchi hii wewe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kudhibiti rasilimali zetu hasa madini. Hawa Watanzania ni mashahidi na Wanaigunga ni mashahidi. Katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga ni wilaya ya pili kwa uchimbaji wa madini ya dhahabu ikitanguliwa na wilaya ya Nzega. Kwa miaka miwili hii mama, biashara ya dhahabu iliyofanyika kwenye wilaya ya Igunga inafika bilioni 5.64 na wananchi hapa wana jumla ya leseni 276. Lakini mama, ziko leseni za utafiti zimeshikwa na wawekezaji, jumla ya leseni 51 hazifanyiwi kazi. Wewe pamoja na Mheshimiwa Rais mmetuagiza twende tuwasikilize wachimbaji wadogo kokote walipo, tuwapatie maeneo ya kufanyia kazi. Mama, naomba kutoa taarifa, leseni zote 71 kwa sababu hazifanyi kazi na tayari tumeshazipa notisi ya kuzifuta, tunazifuta ndani ya siku 7 tuwapatie wachimbaji wadogo. Lakini jambo la pili ambalo naomba nilitumie hapa ni kuwaomba wachimbaji wote wa Tanzania wakiwemo wa Igunga. Tunawatengea maeneo ya kuchimba watu wa Igunga. Kule Iborogero tumewatengea eneo lenye ukubwa wa kilomita 65.31. Kule Choma cha Nkora tunawatengea eneo lenye ukubwa wa kilomita 6.34 ili mchimbe mbadilishe maisha yenu, ili mlipe kodi tujenge barabara. Mnaona serikali ya awamu ya 5 inafanya kazi ya kuwaleteni maendeleo. Serikali hii haina chuma ulete, inategemea kodi mnazolipa ili iweze kujenga barabara, inategemea kodi mnazolipa iwaleteni maji, shule mnazosema bado ni mbovu, vituo vya afya, barabara, reli na ndege, vyote vinahitaji kodi itakayolipa kupitia madini. Niwaombe tuunge mkono serikali. Mama, watu hao wanajua maendeleo ni hatua. Kwa miaka mitatu hatua tuliyoipiga ni kubwa mno. Hata mtoto anazaliwa hana meno, baada ya muda yanakuja mawili, baada ya muda ya juu yanaota, yanaanza kuota mpaka anapata magego hatua kwa hatua. Ndio mwana batoko banata byarago nwanzere pyomele kikande chakagontwe kiza cha andezu ndio koko pole pole. Ndicho kinachofanyika kwenye serikali ya awamu ya 5. Niwaombe tuungane, tushikane mkono, tudhibiti rasilimali yetu ili tuweze kuendeleza nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
BMG pamoja daima.